Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, kipenga kimepulizwa. Nilivyokuahidi ni kwamba katika ukumbi wa siasa tutaanza kwa njia ya aina yake hii leo, tukizungumza na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuhusiana na mawili matatu katika ulingo wa siasa, safari yake ya kusaka haki kutokana na kubanduliwa kwake mamlakani na pia chama chake cha NEDP miongoni mwa mengine, na jinsi ambavyo anavyotazama siasa za mwaka wa 2027. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote huwa inakubalika. Ni karibu sana studioni. Gavana, umekuwa namna gani?
Asante sana, niko poa.
Nitaanza kwa kuuliza safari yako mwanzo ya haki imefikia wapi, kusaka haki?
Safari yangu ya kusaka haki haiendi vibaya. After kupitia yale niliyapitia, nilinyamaza kwa miaka kama 5 6 kwa sababu mimi uheshimu mahakama, uheshimu majaji. Mimi ni mwananchi ambaye anatii sheria, na kawaida ya sheria kuna ile inaitwa kimombo sub judice rule. Kesi ikiwa active mahakamani hautakiwi kuidiscuss kwa media. Ndio nikanyamaza. Wakenya wengi hawakuwa wanajua yale niliyapitia, wanajua tu Sonko alikosa akaimpeachiwa, lakini after ning'ang'ane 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 na dhuluma na dhuluma ikinifuata, hatimaye nilipata justice ama haki kwa ile mahakama ya rufaa, International Court ya kule Arusha. Mkondo wa kwanza nimepata best judgment kwa sababu Supreme Court through the Attorney General ndio walikuwa kama respondent kwa ile kesi yangu, sababu ni kesi ya ng'ambo na Supreme Court iko chini ya serikali. Kwa hivyo kiongozi wa mambo ya mashtaka ya kisheria, mwanasheria mkuu ndio tulimsue kule Arusha. So mwanasheria mkuu alileta kitu inaitwa preliminary objection kuambia mahakama ya rufaa ya Afrika Mashariki na Kati kuwa hawana kitu inaitwa jurisdiction ya kusikiza kesi yangu. Hiyo ilikuwa mkondo wa kwanza. Majaji wale wakasikiza, kutoka mjaji kutoka Tanzania, majina yao ni marefu marefu, sitayataja. Jaji kutoka Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania. Wakasikiza preliminary objection, wakaangalia katiba ya Kenya, wakaambia Supreme Court na kiongozi wa sheria Kenya AG, hapana, mumekosa. Katiba ya Kenya Article 2 sub article 5 and 6 inaongea kuhusu kesi zote na koti zote za kimataifa. After zile treaties zilikuwa ratified, sheria yote inapitishwa na mahakama ya kimataifa iko supposed kuchukuliwa kama sheria ya Kenya. Mtu akiguguli Article 2 sub article 5 and 6 itaongea mambo hizo zote, international courts na international laws. So nikapiga Supreme Court knockout na Attorney General. So hiyo inaitwa preliminary objection, mahakama ya kimataifa ikarule in my favor. Tukaenda mkondo wa pili. Mkondo wa pili Supreme Court ikapatikana na hatia. Ilisema kwa njia ya kimombo, niko na hiyo judgment ya East Africa hapa. Nafikiri mtu wangu alibeba kimakosa, napenda kuongea na facts. Mtu wangu alichanganyikiwa kaibeba kimakosa hiyo judgment ya East Africa, akuwa ibebe. Maybe baadaye nitakuachia copy ndio mtu yote asiseme tunaongea mambo yetu.
Tutaiangalia.
But nafikiri kwa mahali hapa nitahitaji niletee.
Tutaiangalia.
So majaji saba wakasema Supreme Court flouted their own rules in determining my case, kwa sababu walinifanyia dhulma ambayo haijafanyika kwa Mkenya yoyote ule na ambayo pia haifai kufanyika, sababu ni a very bad precedent, a very bad example, mfano mbaya sana kwa sheria, haifai kufanyika kwa mtu mwingine, walisema. Kwa sababu gani? After niblokiwe na IEBC hapa Kenya, nikablokiwa na wanasiasa, wakapeleka kesi wengine Eldoret, wengine wapi wapi wapi. Huyu tu jaji mkuu na namheshimu sana, sitaki kuprovoke any judge, Martha Koome akafanya benchi ya majaji watatu kusikiza eligibility yangu kama naweza simama, sababu niliimpeachiwa. So Jopo la majaji watatu hapa Nairobi, pia bado hiyo kesi iko pale, nitataja hiyo kesi namba. Jaji Majanja, Jaji Chacha Mwita na Jaji Tande Mugure wakaniingisha, wakasema naweza vai, sababu tulikuwa tumesimamishwa mimi, seneta wa Kiambu Thangwa Karugo na watu wengi walikuwa wametupeleka wanasiasa kutu block, tukashinda. Haya, bado isitoshe tukaenda sasa Mombasa kupresent makaratasi yetu. IEBC wakatusimamisha pursuant to section 75, wakasema hapana, Sonko huwezi simama, uliimpeachiwa. Lakini ningependa Wakenya, nimeongea kwa hizo station zingine na nitaongea tena hapa kwa sababu nikiimpeachiwa, ma radio station yote na TV station zote Kenya mzima zilikuwa zinaongea vile nimeimpeachiwa. But sababu nimeanza kupata haki, nataka pia Wakenya wajue yale dhulma nilipitia, ndio nikuje mahali ya sasa ya haki.
Ambayo wakati
Watu wanatumia hii sheria ya Sonko vibaya kufavor interest zao za kibinafsi. Leo nataka niwaambie Wakenya, wale malawyer wote kwa kesi ya Gachagua wanapenda mfano ati the Sonko impeachment alikataliwa, the Sonko impeachment alikataliwa. Ni waongo, wana mislead nchi, wana mislead Wakenya.
maanake bado mnaendelea.
Nakuja hapo kidogo, dakika moja ndio ni explain tuende na Wakenya pamoja na wewe. Wana mislead Wakenya, na hii kumislead Wakenya ililetwa na jaji mkuu wa Kenya Bi Martha Koome ambaye namheshimu sana. Bi Martha Koome alifanya makosa makubwa sana kwa sababu tarehe 20 mwezi wa 5 2022 Bi Martha Koome alienda Spice FM akaambia dunia na Wakenya, gavana yoyote ameimpeachiwa, sisi kama koti ya Supreme Court hatutamkubali kwa ballot. Contrary, kinyume na katiba ya Kenya, Article 183 sub article 3 as read together with Article 180 sub article 2. Aliongea kinyume kwa sababu katiba haisemi vile yeye alisema. Alikuwa anadanganya Wakenya.
Ilivyo kwa sasa unaweza kusimama?
Nakuja hapo. Nilitolewa kwa njia mbaya, nataka Wakenya wajue. Umeuliza swali nzuri kama naweza kusimama. Na lazima Wakenya wanielewe, mpaka mawakili pia wanielewe, sababu wasitumie mfano wangu. Naenda mbio mbio ndio tuache topic ya impeachment tuingie siasa. Nimekuelewa. Bi Martha Koome akaongea hivyo. Yeye mwenyewe akaweka jopo lingine ya majaji watatu Mombasa kuangalia, there's a difference. I want lawyers na my critics wajue there's a difference between removal from office ama impeachment na eligibility, kama unaweza vai ama huwezi vai. Two different things. Nilipobaniwa na IEBC, jopo la majaji lingine watatu sasa, Bi Olga Sewe, Bi Ongijo na Justice Githinji, majaji watatu, tarehe 13 Julai wakasema Sonko apewe cheti cha kusimama kama gavana wa Mombasa. Nikakuwa cleared. Asubuhi yake nikapewa cheti cha IEBC. Ukiangalia runinga yako kwa YouTube, runinga zote, Sonko cleared for Mombasa governorship. Niliingia na nikapewa cheti. Kitu imeleta confusion na watu hawataki kufuatilia ni kuwa Supreme Court ilinidhulumu. Baada tu kuingia hivi, siku moja kabla ya judgment, sababu Martha Koome ni mkubwa ya majaji wote na judiciary, rais wa mahakama kuu, alijua naenda kuingizwa. Appeal yangu after kupoteza Court of Appeal, kudhulumiwa, ilikuwa Supreme Court. Hata May akiongea kesi iko mbele yake, kuvunja sheria ya majaji, kuongea kesi iko mbele yake kwa runinga, alijua kuna judgment yangu, kesi yangu mbele yake. Hakufaa kwenda kunichinja, kuninyonga na kesi ambayo hajaisikiza.
Unaamini hili lilifanywa kisiasa?
Nakuja hapo, nakuja hapo. Akaitisha koti yake, Muteni Sonko akuje tusikize hii kesi, na bila kunipatia directions. Tukaprotest, kumwandikia barua, hapana, mko na makosa nyinyi Supreme Court. Nimeweka appeal ndio, lakini hamjanipatia directions kulingana na Supreme Court rules ya mimi kuleta ushahidi wangu, ni file, ni serve respondent. Sheria inasema siku 14 upewe ufile, userve.
Na haukupata huu muda.
Sheria bado inasema respondent, Senate, County Assembly, hao wacha niende mbio mbio, wakireceive ushahidi wangu response, wao wanafanya sasa response yao kujibu ushahidi wangu.
Siku kama 7 ama 14 tena. Mimi tena napewa kitu inaitwa rejoinder, nafanya. Hiyo yote haikufanyika. Na tulipoambia mmekosa kufanya hivyo, wakaangalia rekodi zao wakapata wamenikosea. Wakaandika barua, nitakuachia hizo zote, wacha niende mbio nisiende kwa mafaili. Wakaandika barua wakasema, oh, Sonko na lawyer wenu poleni, tumewakosea, hatukujua.
Lakini tayari uamuzi ushaenda.
Hatukujua kuwa hatukuwapea directions, tusameeni. Kawaida ya sheria ukisema umekosea, Article 25 na Article 50, right to fair hearing, wangeahirisha ile kesi, nipewe siku nyingine ya kuleta ushahidi wangu. Wao wakasema lakini lazima tuendelee. Na kuendelea wao wanasema hiyo tarehe 13 tuko na maloya kotini kwa kesi ile yeye aliweka, hiyo tarehe 13 ndio tulete ushahidi wetu, tutoke Mombasa, tukuje Supreme Court, tuwapee file zetu, na ni very voluminous, zaidi ya words milioni 1. Maloya zaidi ya 14. Hiyo ikashindikana. Tukafosiwa tarehe 14 kuendelea na hearing, tukamwambia Martha Koome, basi wewe mambo yangu ulishayaongea Supreme Court, kwa radio station, jitoe kwa TV, jitoe kwa hii kesi.
Niachie wengine.
Akakataa, siwezi jitoa, leta ushahidi, akijua hakunipatia nafasi ya kuleta ushahidi. Akakataa kujitoa, akaendelea kusikiza kesi na kifua. Wakasikiza kesi tarehe 14, tarehe 15 asubuhi saa 3, maisha yangu ya siasa iliishia hapo, bila kuweka ushahidi, bila kufanya nini, ikaishia hapo.
Ehe.
So kimimi hiyo ikakuwa ni dhuluma, ikatolewa. Kuna wale walisherehekea, kuna wale walihuzunika. Ndio sasa wakati nilitolewa sikuwa na kitu inaitwa review, sababu kipengele 193 sub article 3 inasema wewe kama umeimpeachiwa, kama ni gavana ama public officer whatever, ukishaimpeachiwa sheria inakuruhusu kusimama kama umeweka appeal.
Review.
Unaelewa? Appeal against impeachment. Na sheria ishii hapo, inasema appeal or review. Review ni ile umelose appeal, judgment imefanyika, lakini umekaakaa baada ya muda ukapata loopholes kuwa hiyo judgment imefanywa haikuobtainiwa vizuri.
Katika uamuzi wenyewe.
Sasa kama kesi yangu, so ukija na hiyo loophole against your judgment, we file, hiyo inaitwa review. Na ukiweka tu hiyo review uko supposed kuwa kwa ballot. Na hiyo ni katiba ya Kenya. So bahati mbaya immediately Koome walinimalizia Supreme Court. IEBC walikuwa na deadline ya kuprint ballot. Sikuwa na active review,
Kwa hivyo ungeendelea. Na ilivyo kwa sasa, na hapa ndio tunaingia katika siasa.
singeendelea. Yes. Yes.
Ushaingia katika masuala ya review na unaweza kuvai mahali ambapo
Sijaweka review, that's why naongea hii kesi. But na intent kuweka review sababu niko na ushahidi mwingi sana. Kwanza, mahakama ya Afrika Mashariki na Kati imepata nimedhulumiwa. Hiyo inakwambia already kuna dhuluma. Pili, watu wote wale waliniimpeach including mover wa my impeachment ambaye anaitwa Mheshimiwa Ogada, Governor wa Isiolo sasa ambaye alikuwa majority wa Nairobi Mheshimiwa Guyo, Speaker aliniimpeach. Wote wameleta affidavit kotini kusema yale mambo yote maovu tulimwekelea Sonko ni ya uongo, kwa sababu tulitishwa na deep state ile ilikuwa tudanganyane ndio Sonko aweze kutolewa.
Ilivyo kwa sasa, Sonko, huwa unaamini kwamba ulichongewa kisiasa?
Si Sonko naamini, dunia mzima inaamini na imejua. Yes.
Ulichongewa kisiasa.
Yes, sababu niko na ushahidi mwingi sana including CCTV footage ya marehemu former prime minister, marehemu, I mean, former president Uhuru Kenyatta walikuja paka kwa senate hapo nje wakigawa pesa ya masenta vile wataenda kupiga kura, including marafiki zangu, kuna wale walihongwa na pesa. Uzuri yangu mimi siweki uadui, sababu siasa ni kama shetani, mimi husamea tu watu. Mfano mzuri, seneta kama Poghisio wa West Pokot amekuja kwa chama yangu kutaka kusimama, ni mmoja wale aliniimpeach. So siweki uadui na uadui.
2027 is just few months, tuseme kama 10 hivi kuingia.
Yeah. Yes.
Utakuwa ukisimama, unapania kuwania nafasi yote?
Nitasimama kwa sababu kulingana na sheria ya Kenya na katiba ya Kenya. Nataka watu wa Google hiyo sheria, nimesema 193 sub article 3.
Tutaiangalia.
Na nikirudi nyuma hiyo judgment mpaka leo hakuna mtu aliappeal. Majaji watatu walisema you have right ya kuappeal, IEBC, AG, muappeal. 14 days imeisha, nobody has appealed. Mimi impeachment yangu ndio ilikuwa upheld na Supreme Court of Kenya. Kesi ya eligibility nobody appealed.
Kwa hivyo utakuwa
Kwa hivyo article 193 sub article 3 still stands.
Na ni nafasi gani hii ambayo unapania kuwania?
There is no appeal waliweka.
Na
Okay, Nairobi sikumaliza kazi, lakini there is some new development.
Which are these new developments ambazo unaangalia?
Unajua mimi ni mwanasiasa na nasikiza pande zote, na nimesema mimi si one term ama mimi si two term.
Wewe ni neutral ama wewe?
Mimi ni neutral na mimi ni mtu wa wananchi, nasikiza wananchi. Mimi nakontroliwa na watu wangu ground, mimi naheshimu wapiga kura wa Kenya. Mahali watanipeleka huko ndo nitaenda.
Wakati ambapo umesikiza mwananchi, maanake umekuwa hapa nchi ukisikiza mwananchi kwa miaka, ni wapi ambapo unaona ni kama wanakuelekeza?
Yes. Mimi naangalia angalia. Juzi Mheshimiwa Deputy Party Leader wa DCP alinitembelea, Mheshimiwa Cleopas Malala, rafiki yangu na rafiki yangu mkubwa. Nikamsikiza sikiza, akaongea na party leader wake pia nikasikia sikia. Kalonzo tunaonana tunaongea ongea nikasikia sikia. Leo mtu wa broad base aitwa Mheshimiwa Jalango pia amenitembelea, nimesikia sikia. Wanakuja kuja, mimi nawasikia sikia, yangu ni kusikia tu, lakini mahali wananchi wako ndio mimi nitaenda.
Roho yako inataka wapi pia?
It is too early kwa siasa, it is too early kuwa na tamaa ya roho.
Watu tayari washasema, na Gavana Sonko hauwezi kukuwa umeketi tu, lazima kuna mahali unaelekea.
Napanga, nachora, nachora, nachora na naelekea.
Ni wapi hapa? Mombasa, Nairobi.
Kwa ugavana nitaangalia, lakini Nairobi kuna kazi nilifanya nzuri ambazo sikumaliza. But leo kuna new development. Tumeongea na wanasiasa wengi. Kwa mfano Mheshimiwa Babu Owino amenipigia incoming call, tukaongea ongea. Ilikuwa tuwe na mkutano na mkubwa fulani walinda mwananchi Mheshimiwa Sifuna, tuongee, but bahati mbaya akaitwa, ako Citizen TV, so mkutano tumeuahirisha mpaka siku tutapanga tena after hiyo show yake ya leo.
You are skeptical kuhusiana na Nairobi, lakini
Nitakuja hapo, hakuna shida. Nairobi nitakuja, lakini bado tunaongea ongea. Kama nitapata show nyingine juu pia si nitaenda. Shida iko hapa.
Unaweza kupanda juu, unaweza kuenda Nairobi na unaweza elekea Mombasa.
Tunaangalia na nipigane na clearance kwanza, na najua Mungu atanisaidia. Tunaangalia huko, hata nani amesema siwezi kuwa deputy president ama president.
Inawezekana.
Lakini kwa sasa sina hizo tamaa, wacha kwanza tung'ang'ane tu.
Ukisema you are neutral, governor, huwezi kusema tu uko neutral.
Yeah.
It's either uko huku ni nini, ama tutasema we ni watermelon.
Unajua Wakenya kuna Wakenya hata ni sawa, watermelon ni tunda pia, hakuna shida. Kuna watu wa one term, kuna watu wa two term,
Wewe uko
wananchi term, the people's term. Mimi niko hapo mahali wananchi wanaenda,
Wakisema wako one term uko hapo, wakisema wako two term uko hapo.
wananchi wangu watawa yes, hivyo yes. Umejibu ile swali, ushanijibia.
Ni wewe tu nauliza, ni wewe nauliza.
Kumbe ulikuwa na answer.
Wakati
Ulikuwa na answer.
tunaangazia siasa, ninajua vizuri uko na chama NEDP na ninaona tayari una mavazi yake.
Yes.
Ni chama ambacho pia kimeibua maswali na wengi wanasema it's a project ya watu fulani serikalini.
Yes. Yes.
Ni project?
Hiyo ni ndoto, hiyo chama si project. Wale kama walifuatilia show yangu ya jana iliongea mambo ya hiyo chama, nikaelezewa pia kuhusu uhusiano wangu na rais. Hiyo chama haiwezi kuwa project. Ma projects, serikali ya mheshimiwa tunamwita Kasongo ilipoingia alimalizana na watu wake wote. Kuna wengine walikuwa na murder cases, sitaki kutaja majina, wakamaliziwa kesi. Kuna wengine kama huyu party leader wa DCP, former vice president, alikuwa ameshikiwa milioni 200 akamaliziwa kesi. 2020 tukianza tu alipoapishwa tu hivi akamaliziwa kesi. Kuna ma MD wa pipeline walikuwa sitaki kutaja majina lakini mnawajua, akawamalizia kesi. Watu wengi wa kwao wakamaliziwa kesi. Watu wengi wa Mount Kenya wakati ndoa haijavunjika ya Riggy G na Mheshimiwa Rais walimaliziwa kesi. Kwa nini mimi kama ni project mpaka leo niko kotini?
Hauamini kwamba Rais William Ruto alikuwa rafiki yako?
Mpaka leo napigana na kama leo siasa ni mbaya, watu hurukana. Watu hurukana. Nilipromisiwa vitu mingi sana, ma PS, ma balozi, ma parastatal heads, ziko wapi?
Rais William Ruto akakuruka.
Ziko wapi?
Ndio nakuuliza, unaambie.
Ndio nasema
Unasema ulipromisiwa na mwenye kukupromise ni Rais William Ruto. Alikuruka?
kwa siasa watu hurukana, lakini huwa tunaombeana mema, takiane mabaya, maybe amekuwa busy ama nini na nini, lakini mimi siwezi kuwa project.
When was the last time uliongea na Rais William Ruto?
Karibu miaka 2 hatujawahi kuongea, lakini mimi sio project. Kwa sababu gani? Vijana wetu wa Gen Z, yale yalifanyika 2024, mimi ni mmoja wa viongozi wa kwanza wale walileta shida. Nafikiri shida yangu na serikali pia ilianzia hapo. Singeweza nyamaza wakati watoto wetu wameuawa.
Juzi juu ya maandamano bado vijana wetu wa Gen Z walishikwa karibu 300 hapa na Nairobi Law Court. Bado nikaleta shida. Na wote nilienda nikawekea cash bail, nikawatoa. Tulikuwa hapo na Orengo, Babu Owino, Faith Odhiambo, maloya wote wakubwa kubwa hapo. Tulikuwa hapo. Mimi ndio nikaweka cash bail sababu vijana hawakuwa na pesa, tukawatoa. Kwa hivyo mimi niko pande ya mwananchi. Wale wanaongea project wacha waongee mchana, usiku wanalala. But mimi najijua ni mtu wa wananchi miaka yote ile.
Chama hiki unaweza kusema kwa namna moja au nyingine hakina uhusiano na watu wakuu serikalini?
Hakuna. Na kama ni mimi ni project, mbona Rais Mheshimiwa Kasongo tukiwa Isiolo anapenda hilo jina yeye mwenyewe.
Anaitwa Rais William Ruto, hatutamuita Kasongo. Ehe.
Anapenda sana hiyo Kasongo. Kama yeye hajakatawe sasa wewe wewe ndio project sababu, wewe ndio project sababu sasa utamtetea.
Manake no, Governor, so hapo hauwezi kukanyaga hiyo line.
Wewe ndio project.
Mimi na wewe unajua hauwezi kukanyaga hiyo line. Hapo ndio nitakuuliza.
Haya, ni sawa. Nafikiri wewe ndio project lakini ni sawa. Isiolo, haya, wacha nikupatie mfano mzuri.
Mimi siwezekani, haiwezekani. Ehe.
Isiolo kama NDP nilikuwa na candidate. Within 3 weeks kwa ground tukafanyia wananchi kazi, tukachange ground. Chopa ilitoka hapa Nairobi saa 10 usiku. Candidate wangu akaenda kuwa either abducted ama kuwa kidnapped, simu ikanyang'anywa. Next thing tulimwona State House. Amechotewa, amepewa parastatal bila mimi kuwa hapo, na tukakasirika na yeye na tunampeleka kotini hata yeye. Kama mimi ni project, si ungenipata hapo na candidate wangu? Kwa nini candidate wangu anunuliwa 20 million? Kwa nini candidate wangu apewe kazi ya parastatal kama director sijui wa Northeastern Water what what what? Even hata sisi tuko na uchungu because tuli waste time, tukatumia energy yetu kwenda ground kwa campaign. All of a sudden unasikia candidate who was a political reject ambaye alisimama MCA akaanguka. Within no time tulipoingia naye door to door akakuwa popular, akatupiga bei. Kwa hivyo pia sisi hatukufurahia sana vile tulifanyiwa na UDA, hatukufurahia vile walitufanyia.
Na chama hiki ambacho
Yes.
unasema hauna furaha kuhusiana na hilo. Chama hiki chenyewe wakati ambapo tunakizungumzia pia umekuwa na masaibu ama mgogoro na baadhi ya viongozi wake akiwemo aliyekuwa katibu mkuu.
Naam. Executive Director, katibu mkuu, yes.
Imefikia wapi?
Sisi ni watu wa kupenda kutetea watu wa usawa, integrity. Mambo moja ya mambo ya mimi kung'olewa, mambo mingi nilikataa ya ufisadi. Ndio naona kesi zangu mingi huwezi compare na wale magavana wengine wamefungwa, wale wamenyang'anywa mali yao. Hakuna shilingi hata moja mimi niliiba kwa kaunti. Kitu ilifanywa tu inaitwa character assassination na diversional tactics kupave way for my impeachment na kesi za uongo ambazo zote zinaendelea kuanguka. Mtu akigusa Mkenya anakuwa adui wangu. Kama mtu anataka kuniona mimi kama party leader, hahitaji kulipa pesa hata shilingi moja. Hii chama mimi kama party leader inabeba image yangu kama Sonko. Image yangu mimi, I'm a man of the people. You don't have to pay money for you to come and kuniona mimi. Hiyo wanakasirika. Na mtu ambaye ako kwa chama kama official wa chama, kama ni pesa ya chama tuko na till number ya chama. Kama ni registration tuko na account number ya chama. Si mtu kulipisha pesa kwa M-Pesa yake, kuweka pesa kuweka kwa mfuko yake. Mtu hapo ndio shida ilianzia kabisa kabisa.
Na hapo ndio shida ilikuwa. Ulikuwa na ushahidi kuhusiana na hilo?
Kuna wengine walikuwa mpaka na charge sheet ya previous cases wamekuwa nazo wakiwa UDA, wametengenezewa wanawake ma fake nomination certificate, wanawapea, wanawatapeli. Kutapeli maskini kwangu, kwa chama yetu, chama yenu kama Wakenya NDP, hatutaikubali. Na bado hata hao wamekuja, mtu akachukua shilingi ya Mkenya hivi bado anaenda nyumbani. Hakuna chama haina vita. Sisi kwa nini hujaongea vita ya ODM imepasuka mara mbili? Wewe unaongea tu ya NDP. Kwa hiyo ndio project.
Niruhusu Gavana Sonko, hapo hatuwezi kukanyaga narejea.
Aya, ni sawa.
Actually you should withdraw and apologize. Wakati ambapo tunalizungumzia swala Thank you.
I withdraw and apologize.
Wakati ambapo tunalizungumzia swala la siasa, umeona wave ya Sifuna na Babu.
Yes.
Unadhani ni wave ambayo inaelekea mbali?
Ni wewe inaelekea mbali. Kawaida hii siasa huwa hatupendani. Hata mimi nilipigwa sababu kidogo pia nilikuwa nimeendaenda sana.
Ulikuwa unainuka.
Nilikuwa nimeinuka, nimetoka jela, nimekuwa mbunge, nimekuwa senator, nimekuwa governor. Mungu baada hapo angenipandisha either rais ama makamu wa rais, nikaangushwa. Lakini Mungu ni nani? Mimi sasa ni party leader. Nimerudi bado kwa correct path. Hawa vijana wako popular, uongo mbaya. Wakati wote sisi tulikuwa popular pia. Ingaje naona bado wananchi, nilidhani nimeisha, But juzi nimetembea Lang'ata, nimeona wananchi wananifuata wapi, Isiolo pia niko hiyo line, lakini tuache kudanganyana, watu waache kuoneana wivu.
Ukajua pia huo maarufu haujaenda.
Sana sana wazee wametutangulia kwa siasa, wala wako mbele yetu. You must start from somewhere. Vile mimi sasa kuja na chama yangu, hii dhuluma dhuluma ya upuzi, unadhulumiwa chama hii chama hii, niko na chama yangu. But Sifuna ako sawa, anaelekea kwa direction sawa.
Unaamini hiyo wave inamtisha Rais William Ruto ilivyo kwa sasa katika masuala ya siasa?
Inatisha Wakenya wengi.
Nauliza viongozi.
Uliona ile homecoming ya Western vile ilikuwa, na bado si ati namsifu, ni kijana, nafikiri mimi ni mkubwa kumshinda Sifuna na Babu Owino. Bado Sifuna hata leo their next rally itakuwa Thika, utaona Thika vile itajaa. Kwa hivyo huyu si kiongozi hata anategemea region yao nyumbani. Akaenda Ukambani atapata wafuasi, alikuwa Nyanza alipata wafuasi, akaenda Northeastern atapata wafuasi. Hiyo inakwambia nini? Inakwambia Wakenya wanataka change ama Wakenya wamechoka, but it is too early for that. Nikiwa mtu wa neutral term, it is too early ya kupredict, but popularity nimewapea tick, wako sawa, wako na mapenzi na Wakenya, na ni vile nafikiri wameleta uongozi yao down the grassroots. Kama mimi, linda mwananchi, linda Mkenya, ya hiyo narrative ni nzuri.
Are you likely to work together na Linda Mwananchi?
I can work with any leader. Nakwambia leo tumeongea na Babu Owino, leo nimeongea na Jalango, juzi nimeongea na Gachagua, nimeongea na deputy party leader wa DCP, naongea na hata leo Kalonzo amenipigia. Kwenda kwa call logs hapa, niko na incoming call ya Kalonzo, niko na incoming call ya Babu Owino, niko na incoming call ya Jalango. Mimi hata Uhuru Kenyatta tunaongea. Na ni mtu alini impeach. Naongea na yeye, naongea na mama yake, tufanya biashara.
Lakini Rais William Ruto umesema mna miaka 2.
Unajua ako busy na sina complain about hiyo, ingawaje nilirushwa some of vitu zile tulikubaliana. Tulirushwa sababu kwa agreement tulikuwa pamoja na yeye, tulikuwa na Kindiki, tulikuwa na Director of Election anaitwa Mwaura, mawakili walikuwa, tuko na mkataba, lakini unajua rais ni rais. Huwezi enda tena kuanza kuweka ma CCTV vile tulisign, vile tulikubaliana. Hiyo tunawachia ni a story for another day.
Umesema ni mapema katika siasa, lakini kuna wale wanaamini Edwin Sifuna ana uwezo wa kuwa hata rais wa taifa hili, na pia kuna wale wanaamini ni mapema kwake hawezi.
Yes. Ako hapana, wale wenye wivu wacha endelee kupiga ground. Nafikiri ulikuwa unasoma news. Kuna kitu nilipost nikikuja hapa, nikaambia Wakenya mmoja ya rais watarajiwa atakuwa kwa Citizen TV saa 3. Hebu sikieni maoni yake.
Wakati
Kwa hivyo star yao ina shine. So watu waache kuwaonea wivu, wacha waendelee kuongea na Wakenya, kuuza sera zao. Unaelewa? Yes, because Wakenya pia walikuwa wamezoea madynasty sana. Kama babako sijui alikuwa rais, lazima pia wewe ukuwe rais. Sijui kama nani wako, sijui ndugu yako. Hapana. They are coming from nowhere.
Rais William
Kama mimi, I came from nowhere. Elewa? So me, I wish them well, waendelee kucampaign, Wakenya wanawapenda, tunawapenda, waendelee. We never know bahati yao mahali inasimamia. Wakikuja pia tupange kazi, tunaweza panga kazi.
Rais William Ruto ni mmojawapo wa viongozi ulipanga kazi na wao, na unajua vizuri pia amesema nitawamalizia hawa wote mapema, very, very early in the morning, na atarejea.
Tunaweza panga kazi na wao. Yes.
Unaamini ilivyo kwa sasa, na taifa lilivyo kwa sasa, ana uwezo wa kushawishi Wakenya kumpigia kura kwa muhula wa pili?
Angemalizia Ol Kalou. Si Ol Kalou alishindwa. Alitushinda Isiolo, Mungu akaturuvenjia Ol Kalou akashindwa. Kwa hivyo siasa si uadui. Na hiyo lugha chafu chafu ya sijui nitawamalizia nyinyi, hiyo rais na Gachagua kutupiana maneno, hiyo tulikemea, hujaisikia sana. Tulikemea katika jina la Yesu, tukasema sisi tunataka peaceful elections.
Ndio nakuuliza, unaamini ana ushawishi
Kama rais atafanya kampeni yake, afanye kwa njia ya amani, aendelee na kazi yake, kuchapa kazi. I ignore one term, I ignore two term. Aendelee kuchapia Wakenya kazi. Bado there is time. We have 1 year.
muda uliosalia, unaamini?
Lakini tunaweza sema August bado, tuseme tumebaki na 10 months. Hii miezi 2 hatuhesabu sana. Kwa political diary ya campaign unajipania grace period, kuna miezi unatoa kando. Ni kama miezi 10. Akipigia wananchi kazi atakuwa sawa. But baadhi ya wandani wake wanamharibia kulingana na ulimi yao mchafu. Wakenya wako na hasira. Kama kuna MP mmoja mama sijui nani aliongea vibaya juzi akasema watu wa Ol Kalou sasa hamtapata maendeleo. That is wrong. Yeye kama rais wa Jamhuri ya Kenya hata watu wa Ol Kalou wafanyie kazi. Kama ni bridge ijengwe, kama ni soko ijengwe. Aendelea, si kufe moyo sababu Ol Kalou imeenda na DCP.
Watu wafanye siasa ya kupendana, kuleta Wakenya pamoja, kwa sababu even after 2012 kama si Ruto hatakuwa rais, kuna yule atakuja kama rais, na Kenya haitaishia hapo, Kenya itaendelea.
Unaamini Rais William Ruto ni mojawapo wa viongozi ambao wanapatana na ushindani mkali pia kutoka kwa upinzani, lakini anasema atatoboa muhula wa pili. Ilivyo kwa sasa, ground ilivyo kwa sasa, kuna uwezekano?
Ndio nasema siwezi kumwongelea sababu mimi si mtu wa UDA na mimi si project na mimi si mtu wa serikali.
Ni siasa.
Lakini tukileta upande wa siasa tunaangalia pande zote mbili. Kuna area kama zile alifanya maba election wameshinda shinda mbili tatu. Kuna area opposition kama Gachagua ameshinda, kama sasa hii ya Ol Kalou, but kabla Ol Kalou kuna huko Dikir mahali ingine walikuwa wao wakashinda.
Ol Kalou.
So inategemea pia na siasa vile iko.
Unaamini kuna chance?
50-50 kote.
Kuna United Opposition ambayo ina akina Kalonzo Musyoka, Edwin, Fred Matiang'i, akina Muturi na Rigathi Gachagua. Mwanzo tuanzie kwa Rigathi Gachagua. Is he a king or a kingmaker ilivyo kwa sasa?
Yeye ni anasema yeye ni mtu wa mlima, yeye ni kiongozi wa mlima. Kuna Matiang'i Kisii, Kalonzo sana sana Ukambani, lakini is a national leader because he has once been a vice president. Tunaweza mpackage Kalonzo kama a national leader. Huyo president unaweza pia mweka kama national leader sababu ni rais na pia amewahi kuwa makamu wa rais. Kwa hivyo wote tunasema ni viongozi. Riggy G alikuwa deputy president, pia ni national leader, but sasa yeye mwenyewe ndo amejiweka kama Mount Kenya king. But strategy, kimimi hiyo ni strategy, kwa sababu sasa even Central usikii Jubilee. Jubilee imeachiwa Matiang'i, enda anakuja nayo na Wakisii. Central Mlima imeachia Gachagua, uwezo na Uhuru huko, but mtu tunamuita kama kingmaker hapa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Is the kingmaker and the main point man.
Is the great determinant wa mwaka 2027.
Yeah, yes.
Umesema hawa wengine ni strategy, lakini mwenye kuamua ni mmoja.
Kila mtu anaweza kuja na kikapu yake, na hapo ndio mahali rais ataanguka mtihani, ndio labda atafanya one term ikuwe real.
Ehe. Ehe.
Hii ni strategy. As of juzi, tuache kudanganyana. Mudavadi, Wetangula, tuache kudanganyana. Western imeenda na Sifuna, majority hiyo imeenda na Sifuna. Kisii majority itaenda na Matiang'i. Umekubaliana mpaka hapo? Wakamba majority watakuja na Wiper. Umeelewa hapo? So hiyo ni 1 plus 1. However, hawa viongozi ambao wamezunguka rais, sana sana mawaziri na ma-PS na wabunge wa mrengo wa serikali, wanatakana wakuwe careful, waache siasa, wapigie wananchi kazi. Wakati ya campaign wakuwe na kitu ya kuuza sera zao, kuambia wananchi hapa tulifanya hii na hii, hii na hii na hii na hii, hii na hii. Because mimi si mkabila, ingawa mimi ni Mkamba na najivunia kuwa Mkamba, lakini mahali siasa ya Kenya inaelekea, siasa ya ukabila inaenda kupitwa na wakati, but kwa presidential huko juu itakuwa.
Itakuwa ina.
Kuna watu kama mimi, sipendi kujisifu, lakini mimi nikiangalia history yangu ya siasa, nimekuwa na sijisifu, nikipigwa kura na kabila zote. Kwa sababu gani? Uongozi wangu, nafikiri pia ile kazi yangu ya kusaidia maskini. I'm the good deeds ambassador, I'm a president in Kenya, na next naenda kupewa taji la Afrika Mashariki na Kati. Ninaposaidia Wakenya, singoji wakati wa siasa, sichagui kabila, sichagui rangi, sichagui party. Yeah. Kama hii wiki iliisha na tuombe watu wakufe, nimekuwa na mazishi 12. Nimekuwa Kisii, Keonge, nimekuwa Nyamira, Homa Bay, tumekuwa Siaya, tumekuwa Bungoma, tumekuwa Makueni, tumekuwa Masinga, tumekuwa several funerals tumekuwa nazo tukisaidia maskini ambao hawajiwezi.
Tumezika ule kijana Cecil yule alipigwa risasi na bodyguard wa PS. Na tukisaidia, nasema siombi watu wakufe. Tuna make sure tumesaidia zile familia ambazo hazijiwezi. Transport, sanduku, kubeba relatives, mourners, vitu kama hivyo. Kuna watu hawajiwezi. Mtu anakaa na mwili yake kwa miezi 5 6. Hatuchagui wala tuangalii kabila.
Ukiamua kusaidia unasaidia wote kwa pamoja.
Naye shukurani za watu kama hawa, na tufanye, sipendi kufanya siasa na maisha wa Kenya, especially wale ambao hawajiwezi. But wao wenyewe wakati wa uchaguzi vile ulisimama na kabila zote, hizo kabila bado zinakuja. Unapata huko president wanapiga kikabila vile wanataka.
Kikabila.
Ikuja kwa Sonko hakuna cha ukabila, waliangusha mpaka gavana yao, kabila yao, wanaweka Sonko. So hiyo ni siasa ambayo imekuwa haitapitwa na wakati.
Ambayo itapitwa na wakati.
If you invest na wananchi, wananchi hawezi kukulet down.
Nasema hii ya ukabila huenda kidogo itapitwa na wakati,
Kwa huko juu haipitagi na wakati. Kuna watu wanapigaga kulingana na kuna watu hupiga kura kulingana na ukabila.
itasalia hivyo hivyo. Endapo Linda Mwananchi na United Opposition watakutana mahali na wakubaliane, huenda Rais William Ruto kitakuwa kibarua kwake.
Huenda ikakuwa kibarua kwake. Wajua shida ya watu wanaogopa kuelezea rais ukweli. Wanaona kama utachukiwa, eh? Kama atakublock. Na hapo ndio mahali watu wanaanguka. Na hivyo ndio na hiyo ndio maana Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, Mungu aendelee kuweka roho yake mahali pema peponi, walianguka. Kumfanya rais acheke, asikie raha, kuliko kumuelezea ukweli, hapa rais kuna shida. Na kuna shida, there is a problem. Hii vile kina Sifuna wanaenda, tuache kudanganyana, there is a problem. Wengine watakudanganya ati Sifuna amebeba watu kutoka Nairobi na kwingine. Kama amebeba watu, hata wewe ubebe watu ujaze mkutano yako.
Kuna kitu ambacho kinaendelea pia kwa ODM. Kumbuka ODM kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground. Na Linda Ground ambayo iko na akina Oburu Oginga na wengineo, wanasema ni wakati wao wa kupata naibu wa rais ama mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu endapo watafanya kazi na Rais William Ruto.
Sasa hapo kuna shida, na debe tu ndio itatusaidia, kwa sababu ODM ile iko juu sasa ni ya Linda Mwananchi. Hiyo demo ingine imesambaratika sambaratika.
Na haina ushawishi, iko na akina Joho, iko na akina Junet, iko na akina
Iko na ushawishi. Jo ni rafiki zangu, Jo ni rafiki yangu, Junet ni rafiki yangu, kina Oparanya wote ni marafiki zangu. Na siwezi kaa hapa kuongea hata napiga Joho ama napiga Oparanya ama napiga nani. Tuko siasa sasa, very good.
Tunaangalia siasa.
Tunaangalia siasa. Sasa vile tunaendelea, huwezi chukua hii crowd ya ODM nyingine compare na hii ya Sifuna ya juzi. Ya, vitu zina change. Sisi wakati wetu na kina Joho unaendelea kupitwa na wakati. Tukubali tu hawa vijana, they are taking over the country and the world. Hiyo tu accept. So tufanye kazi tukijua hiyo. Unless tukuje na proper strategy kama yao ya kusimama na wananchi. Tuweke haki sawa sawa na kama na vijana. Okay, rais amechukua mwelekeo mzuri wa kusimamisha mauaji, kuaddress mambo ya ujambazi, mambo ya crime rates kurudi chini, mambo ya hiyo mambo joblessness. Siko hapa kumpigia, siwezi kumpigia siasa, lakini naangalia pande zote mbili na nikisimama na ukweli, na nikisimama nake na ukweli, Linda Mwananchi wako mbele. They have to do, sijui ni miujiza. Miujiza watu
Wanasema Baba Raila Odinga alikuwa na hizo crowds and they never translated to votes.
ni kwa sababu hii ya mwisho Raila angelishinda, but sababu ya dhuluma zile zilikuwa na Uhuru Kenyatta kudanganywa, walituma mpaka wakubwa wa jeshi waende wakachukua urais wa Ruto, ikashindikana. Unaelewa? So wale wanachekesha rais wamwambie siku nzuri, watoke, vile rais anatoka, mawaziri, ma PS waache siasa, wafanyie wananchi kazi, wafanye projects zile ziko na impact za kuleta mabadiliko kwa maisha ya wa Kenya, to change lives, kufanya siasa iko na impact, si ile sasa ambayo Wakenya wamezoea ya kudanganywa, after miaka 5 watu wanatoroka.
Umesema kuna matumaini ya mambo kubadilika. Deputy President Kindiki ni mojawapo wa viongozi pia ambao wanajipanga kusimama na Rais William Ruto tiketi yao ya mwaka 2027. Na pia nimekuambia upande huu wa ODM wanasema Oparanya anatosha. Endapo Kindiki labda hatakuwa katika hiyo tiketi, huenda Itakuwa difficult zaidi kwa Rais William Ruto ama itakuwa rahisi?
Through experience yangu ya siasa ile niko nayo, Riggy G amedominate Mount Kenya. Through political experience niko nayo, ODM hii ya Oburu sasa huwa inakuwa hivi, mkikampeni kama mrengo, either upinzani, sana sana upinzani, wali endorse Oparanya sababu walikuwa kwa Oparanya. Wakaenda kwa Mombasa wataendorse Joho, wakaenda Nyanza ama Homa Bay wataendorse Gladys Wanga. Hivyo ndio sasa huenda. Wakiwa kwa Kalonzo wataendorse sasa upinzani Kalonzo. Wakiwa Kisii wataendorse Matiang'i, ndio Kisii wakaona morale kuwa pia sisi tuko na chance. Wakiwa Western zamani wangeendorse Natembeya, but sasa ni Sifuna. Wanajiita sisi ndio Sifuna. Hiyo namna hiyo, habari ndio hiyo. Wakiwa Meru serikali wanasema watatetea Kindiki. Hata uliona Gachagua ameanza kutetea Kindiki. Mmeanza kuhangaisha Kindiki vile mlinihangaisha mimi. Hiyo ni strategy yake pia ya kusambaratishana. Kwa hivyo hiyo ndio siasa, propaganda, kuharibiana majina, kuharibia mwingine. Unaelewa? Kuleta sasa rift kwa serikali, hawa wa demand vice presidency, Kindiki pia demand division itokee katikati, kupasua.
Ila Rais William Ruto akiamua tiketi yake ni pamoja na Kindiki, watatoboa
Ha, inategemea.
na nini?
It is too early. Niite tena kwa show after 2 months nitakuwa na jawabu la kuambia.
Utakuwa umeangalia ground.
Na baada hapo utakuwa nishakwambia mimi ni mtu wa wapi. Niite tena.
Saa hizi uko neutral term.
We still have a lot of time. Niite time. Niite, nitakuja na nitakusaidia. Niko na experience yangu kidogo, nimekuwa mbunge, senator, niko na experience kidogo naweza kukusaidia na nisaidia wananchi. Yeah, na tuwape pia wananchi mwelekeo.
Uzuri ni kwamba tutajua uko wapi na utatangaza na nitakuwa na wewe kwa hii show.
Sahi bado kuna kazi.
Niruhusu
Hata upinzani pia wako na kazi bado ya kufanya. Kama watakuja kama block, waache candidates wengi, wakubaliana mtu mmoja, watakuwa sawa. But wakileta more than two candidates, Hiyo tu term itakuwa real.
Rais William Ruto mapema. All right.
Rais anapenya katikati pia bado wako na chance. Lakini kila mtu akileta tamaa, Gachagua atake, Kalonzo atake, Sifuna atake, rais atapita katikati yao.
Wakikuwa tu wawili.
And that is the reality. Mtu asikudanganye. Niko na experience yangu ya siasa. Kwa hiyo tu Waluhya wa Sifuna bado kuna watu wa two term. Kwa hiyo Wakamba tu wako na Kalonzo, bado kuna watu Wakamba wenzangu wale wako na Kalonzo, bado kuna watu wa two term. Kwa wale watu wako na Sonko neutral term, kuna watu pia wa two term na one term. Sasa inaendaga namna hiyo. Kila mtu hawezi kuwa wako.
For once nimesikia neutral term.
But watu wanaongea siasa ya kujifavor. Yeah.
Ni ruhusu niulize jinsi ambavyo unaona siasa za Nairobi.
Yes.
Yupo Babu Owino, Gavana Sakaja ambaye ni incumbent, yupo Gakuya na wengineo ambao wataendelea kutangaza. Lakini mwanzo unaiona Nairobi namna gani?
Nairobi si nzuri sana. Kidogo kuna shida. Na kuna wakati gavana alinitembelea. Alikuja sikuwa na appointment na yeye. Nilisikia tu maoni zinalia, kama gavana yuko kwa mlango. Singeweza mfukuza. Kasema basi aingie nimsikize. Tukasikiza sikiza. Haraka hakudanganya, aliniambia niko na shida mahali fulani fulani kwa mageto huku huku. Nitafanya nini na muda unayoyoma. Tukaongea mbili tatu, alafu tukakonsultiana, ikawa tukutane na mkutano mwingine, kuna maproposals zilikuwa pale za kutaka tusaidiane. Tukaongea mbili tatu, gavana akaingia mitini tena. Akapotea. So mimi naongea na kiongozi wetu yule atakuja. Babu Owino akikuja tutaongea. Na tumeongea leo and it's coming. Yeah, na tutaongea. Tangu wewe nikiona nisaidie nani nitasaidia. Mungu akinikalia labda bado nitakuwa kwa ballot.
Kwa hivyo unaongea na wao ukijua pia wewe unaweza kukua mmoja wao.
Yeah, kwani hawajui, wao hawajui sikumaliza kazi. So unajua hata mimi nilidhulumiwa. Mungu akinikalia hivyo itakuwa.
Gavana Sakaja,
Na hata nikinikilia nipate maono mengine huko juu juu, si bado nitasupport mtu.
hapa juu juu gavana umerudia mara kadhaa.
Si bado nitasupport mtu hapa Nairobi. Si bado nitasupport mtu hapa Nairobi.
Hapa juu juu umerudia sana. Ninashangaa kama kuna mtu amekutafuta ukuwe deputy.
Nimetafutwa leo. Story for another day. Next time nitakwambia.
Mbona hutaki kusema
Nakwambia meeting isingefanyika kwa sababu rafiki yangu Sifuna aliitwa Citizen.
kuna huo mkutano ambao?
So lakini babu akanipigia tukaongea, tukasema tupange pange mabaadaye. Brian Weke pia akanipigia tutapanga siku nyingine. But mimi niko sawa, I wish them well. Kama ni Mheshimiwa Kasongo, I wish him well. Kalonzo, I wish him well. Matiang'i, we are all leaders, you never know. We cannot decide for Kenya at this stage.
Hatuwezi waamulia Wakenya, nimesahau hii ni station ya Kiswahili. Hatuwezi waamulia Wakenya kwa wakati huu. Tutaacha Wakenya tuwauzie sera, watajiamulia. Yes.
Wakati ambapo ninaondoka, safari yako ya kukua jinsi ulivyo, manake niliona umeokoka. Ni kuokoka ama ni kukaa kwa karibu na sijui ni nini?
No, okay, nitakusaidia hiyo. Niko karibu na Mungu, nakubali sababu ile safari nimepitia na Mungu. Mambo mingi. Mimi si gavana peke yake ambaye nilitolewa. Magavana wengi wametolewa, wengi wamenyang'anywa mali zao. Kama gavana Obado, property zake ziliuzwa na EACC, wakarecover pesa yao. Waititu maskini alifungwa. But Mungu ametembea na mimi na ukweli umeanza kujitokeza. Dhuluma ile ambayo nimefanyiwa mpaka na Supreme Court, East African Court of Justice, Mungu amenipatia justice. So niko karibu na Mungu na naomba nyinyi wa Kenya pia mniombee, wewe pia uendelee kuniombea. Sijaokoka, niko karibu na kuokoka. Kuokoka ni ile pastor amekokea mkono hivi anakuambia sema mambo nyuma yangu, unaregelea unaregelea, alafu mwisho unasema sasa nimeokoka. Lakini nashukuru Mungu ni mwaminifu, sikunywi pombe kutoka Disemba. Imenisaidia pakubwa sana. Siendi club.
Pombe zote ulipeana?
Na zote, no, pombe ziko tu kama maua. Lakini sikunywi. Mtu kama wewe ukikuja mtu kama wewe ukitaka kuonja, nakwambia
Asante sana. Sijawahi onja, so haiwezekani. Asante sana.
enda pale ujifungulie glasi uonje.
Asante sana gavana, lakini najua watu ambao naweza kuwasaidia wakuje wakuone.
Yeah. Yes. Ni sawa.
Asante kunipa nafasi kuzungumza nawe siku hii. Nitakutafuta tena na tena, manake ndio siasa imeanza.
Nitafute tena after miezi 2 3. Yes.
Asante sana mpenzi mtazamaji kuwa nasi siku hii ya leo katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Nimemaliza, lakini saa 3 watakuwepo hapa na mengi zaidi. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamazidi kutegea